Mtazamaji wa Kishamba TV, niko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini nimekutana na huyu hapa shabiki wa Yanga almaarufu Shetani. Kilichonishangaza ni kwamba hajatoa breach, alafu jana walifungwa goli moja na Al Ahly. Vipi?
Ndugu mwandishi wa habari, leo kama leo ya kwanza tangu 35 tangu nisajili Yanga na Simba 36 ijawahi kutokea tukaingia, yani ikafika tu kwamba tutaingia wote wote robo finali. Kwa kifupi mimi natoa Uyanga na kauja kama Mtanzania sasa, yani kama kiongozi wa serikali au kama serikali, kwa kuwa serikali ni mimi na wewe. Leo namwombea Simba ashinde, lakini sio magoli mengi, yani naomba ashinde kishida shida, ila tuseme umeshinda kishida shida goli hili, ila ingie robo, twende wote wangapi? Wawili, tukaipepeshe bendera ya Tanzania, ila goli liwe hili moja, yani ili tufurahi, yani hata penalty.
Yaani hata kama akishinda basi iwe kwa mbinde,
Lakini mimi sitaki kuona napiga goli nyingi. Naonga mimi kama mimi namuomba shinde goli hili kimbinde, ili sisi tuseme kashinda, yani hata kwa kubebwa. Lakini Simba fanyeje hii mechi aishinde?
lakini sio ashinde kwa raha na mpira mingi.
Sio magoli manne mengi, yani ashinde moja kimbinde, hata dakika za mwishoni huko wameshatoa ulimi, ndo ashinde, ili wote tuingie robo. Ila sisi wanayanga tusemeje, timu mbovu wameingia kifainali finali. Ila naombeni uongozi wa Simba waiteni wachezaji wote wataocheza, wapige makofi kwanza. Saido, usilete upumbavu. Chama, maswala ya kuchekesha chekesha mademu wakuone, kofi. Wawe wakali, watoe macho viongozi, cheza boli. Wakileta upumbavu kipindi kile wanacheza na Asiki kama ametoka nyumba za wageni. Huyu Botswana unajua nani nani huyu Wydad kampa nini? Kampa B2. Hey, sasa ina maana Simba wakitaka kuleta ule kwamba sisi ndio tuko hapa kwetu. Huyu Makilikili Wydad kampa B2.
Ndio.
Hey, kwa hiyo
Hata Mamelodi kwake alikaa.
najua
Alikuwa ni Orlando.
ni sawa, mimi nataka niongee ukweli. Simba sasa hizi ina jina kubwa, lakini uchezaji ni mdogo. Kwa kifupi, wewe angalia wanamng'ang'ania Chama. Chama kashazeeka, ndugu mwandishi wa habari. Saido tunamwacha, wao wanabeba. Kwa kifupi, Simba naomba, yani ushawahi kusikia mtu kazaliwa bahati mbaya na yani kazaliwa njiti. Kwa hiyo naomba Simba izaliwe njiti, kwamba ilikuwa sio siku zake za kuzaliwa yule mtoto. Naomba Simba ishinde kibahati, yani kama bahati. Ipige goli, yani sio mengi, na naweka hadi mimi nikishaongea kitu kinakuwa. Mimi ni kama Mkwani Musa akisema kitu kinakuwa. Simba akifunga magoli zaidi ya mawili, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani na wasiniogope, wanunue mayai visa wanipige nayo kama 200.
Mzee wa kuahidi sasa umeshaahidi tena.
Kama Simba atashinda goli zaidi ya mbili, goli ni hili, akishinda zaidi ya goli mbili, washabiki wa Simba wanunue mayai visa, wanichani chani na viwembe, wachukue mayai visa wanipige, wanipige. Na serikali ikiona wananionea pale, serikali haipendi kuonewa, isiingilie. Goli ni hili, wote tunaenda robo finali, lakini Simba inaenda robo finali kwa kigoli hiki kimoja. Naomba Mwenyezi Mungu kiwe cha mbinde, ili sisi tuseme kaenda kwa kigoli kwa kubebwa.
Lakini Shetani, jana nyie mmefungwa kule Misri.
Ya, unajua Yanga hata ikifungwa tu tukaumia, kwa kuwa da Yanga Africa imefungwa na timu yenye makombe 12 duniani ni ya pili. Ni sawasawa kama wewe unapigana katoto kadogo, ukikapiga sitalaumu. Yanga nimefungwa na timu kubwa, kwanza najiongeza, najipongeza kufungwa na Ahly, siwezi kulaumu.
Leo hii mnajipongeza, ndio nyewe mlikuwa mnasema kwamba mnawataka Al Ahly mwafunge.
Hujanielewa. Sijaumia kwa kuwa timu iliyonifunga ni kubwa.
Lakini nyie Yanga ndio mlisema kwamba mnataka Al Ahly ili mwafunge.
Ni matokeo. Kwa kuwa kanipiga kipindi cha pili. Ni matokeo, ni matokeo. Ila ndugu mwandishi wa habari, naongeeni ukweli. Tangu 30, tangu mwaka 50 nilipozaliwa, sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi. Sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi. Kishamba naumia na nasikia raha.
Unalia kabisa.
Sijawahi kuona kishamba nani Yanga inakuwa nzuri hivi.
Yanga.
Tangu 35 nimezaliwa, tangu mwaka 50, sasa hivi na miaka 74. Yanga mimi na miaka 74.
Umezaliwa mwaka 50?
Hey, nakumbuka 98 niliingia makundi. Yaani tumepambana, lakini huyu injinia baada ya kukaa kileleni akaanza kuiongoza Yanga. Ndio tunaona Yanga inanyoka. Kwa hiyo injinia kama siku zake za kufa au za kufi, mimi nikamatwe mimi. Yaani injinia kai hata miaka 100. Hey, Yanga tunampiga Mwarabu goli 4 hapa. Kwa nini watu tusizimie kwa ajili ya furaha? Yanga sasa hivi imekuwa raha raha raha. Raha. Leo kama mimi Simba naiombe ende robo, lakini kwa goli hili moja tu na hayatazidi.
Kwa hiyo leo wewe uko upande wa Simba na nani unatamani afunge?
Sitaki kumuongelea mtu yoyote afunge. Yoyote tu atafunga. Ili tukutane wapi? Kule. Kama Mwenyezi Mungu ibatike tukutane hata Simba na Yanga klabu bingwa. Iwe hivyo.
Na walisema mkimaliza nafasi ya kwanza kuna uwezekano wa kukutana na Simba endapo itamaliza nafasi ya pili ikifuzu.
Naomba mimi klabu bingwa Simba na Yanga tukutane ili nje nimuoneshe, kwa kuwa kikosi cha Simba tukimwanza kuwachambua wachezaji na mwanza na Chama. Chama amezoea uwanja wa Taifa, hapo anauweza. Lakini Chama akishaona box baada ya weke mpira anaanza kuleta habari za watoto wa kike wamuone. Ndio nawacha kuchambulia wachezaji wa Simba. Kanuti anaona magoli haya hapa, anawahi kuchoka ubongo, anywi maji, anapiga pembeni. Saido ana kipaji cha kukimbia sekunde 5, sekunde ya 6 anashachoka, anatoa ulimi, anaenda kujigonga kwa mtu, anadondoka. Kwa hiyo marefa wamjue Saido ni nani. Sasa huyu Benchika yani ni bonge la kocha. Benchika ni bonge la kocha, lakini aliyokuja kuwafundisha kakutana na wazee wamezeeka, lakini kafaulu kuwafundisha vijana makipa tu. Tukimwangalia Abdul Salim yuko sawa, tukimwangalia huyo Mwarabu yuko sawa, Manula yuko sawa. Kwa hiyo Benchika kapata faida ya kufundisha makipa. Ila makipa wa Simba watatu ni sawa na mkono wa Diarra mmoja. Sasa hivi Diarra anaweka hapa kita kwenye kifua. Kwa hiyo Diarra mmoja, mkono wake mmoja ni sawa na makipa wote watatu wa Simba. Hii tuna raha, tuna kipa bora, anajua kudaka, ni msafi, mrefu, anakura, yuko safi, ana watoto, kila kitu kamaliza.
Kwani hao wengine hao sio wasafi na wana watoto?
Nani? Manula.
Wana watoto.
Manula.
Na makipa wengine wakina Ayubu.
Wote wako sawa wa Yanga, lakini Diarra sasa hivi sio nimfananishe na kipa gani duniani. Sasa hivi ni kipa. Kuna siku atadaka mpaka radi. Diarra huyo. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hii mvua inanyesha kwa ajili ya neema.
Unaiona mvua lakini.
Mimi leo niko kwa upande wa Simba. Mfano dada, nikwambie kitu. Nataka nimuongelee Mo, alafu najiongelee mimi. Mfano leo hii Simba afunge, afungwe, mimi nishangilie, alafu watu wananiona duniani watasema inabidi huyu vipi kaharibika kisaikolojia. Simba inavyocheza na Yanga klabu bingwa, watu wanaleta mabiashara zao hapo, wanauza, uchumi unaongezeka. Kwa kifupi leo Simba anafunga goli hili. Ila tukirudi humu ndani Simba namweka aida miaka 10. Humu ndani nitamfunga mpaka atalia. Humu ndani hata kombe la klabu bingwa, yani kombe la shirikishi, yani nani la ndani hatafunga. Humu ndani. Ila leo namuomba Mungu Simba shinde goli hili, asiwe mengi. Yakiwa mengi watatutambia goli hili aingie kwa robo, afu sisi tuseme umeingia kwa kigoli kimoja.
Bwana, tukutane baada ya mechi manake usinene ukamara.
Na mimi naongelea kuhusu Mo la mwisho. Mo Dewji kukaa kwenye vyombo vya habari anasema kainunua Simba, uongo. Kama kainunua Simba kweli, naomba abadilishe jina Simba, aite hata Mo au aite Rusakisi na jeza zibadilishe. Ndo tutakubali wana Yanga kwamba Mo kainunua Simba. Ndio hivyo mwandugu mwandishi wa habari.
Haya, baadaye.
Na mimi nashukuru.